Tumekutana hapa kwa lengo moja la kukabidhiana vishikwambi, nafikiri ndio Kiswahili sahihi, kwa maana ya tablets zitakazotumika na maafisa ugani katika wilaya, katika halmashauri zetu mbalimbali. Mkoa wetu wa Tanga umepangiwa vishikwambi 376 na leo hii kwa heshima kubwa nitawakabidhi waheshimiwa wakuu wa wilaya wako hapa, wenye vitu wa halmashauri wako hapa, waheshimiwa madiwani wako hapa. Vishikwambi hivi vikatumike kwa ajili ya kukusanya data za shughuli ya kilimo. Mheshimiwa Rais ukimtazama, ambaye anasaidiwa na Comrade Hussein Mohamed Bashe, waziri wa kilimo, nia yake ni kuona tunakuwa na usalama mkubwa sana wa chakula, lakini pili, kuilisha Afrika na kuilisha dunia. That one day this country will not only feed Africa but also will feed the world and beyond. Tukiweza kufikia hapo, lengo ambalo Mheshimiwa Rais atakuwa amejiwekea tutakuwa tumelitimiza. Kwa hiyo ndio maana kuna pesa kubwa imewekeza kwenye bajeti ya kilimo. Ilitoka karibu bilioni 250 imekwenda almost karibu trillion, inakaribia trilioni 1. Ni fedha nyingi sana kuwahi kutokea katika historia ya nchi yetu toka tupate uhuru. Na katika hili tunampa kongole, tunampa hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kuimarisha sekta ya kilimo, haswa ukizingatia kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Wananchi wetu wengi zaidi ya 70% shughuli yao ni shughuli ya kilimo. Na hata uwe na maguvu kiasi gani, uwe na akili kiasi gani, lazima utahitaji kula. Kwa chakula hakikwepeki. Lakini kama ambavyo mara zote mwenyewe Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza, tuwe tunakula kwa kiasi na tuwe tunakula kwa tija. Sio tule kwa sababu tunataka kujaza tumbo tu. Lazima uwe unakula unajua hii ni protini, hii ni wanga, ni mafuta, hizi ni vitamins na kadhalika. Kwa hiyo tunamshukuru kwa mara nyingine Mheshimiwa Rais kwa mapinduzi makubwa anayokwenda kuyafanya. Nchi nyingi ambazo zimeendelea duniani ziliweka seriousness, umakini mkubwa sana kwenye kilimo, kwa sababu kwenye kilimo ndiko ambako kwa namna moja au nyingine tunaweza tukajenga foundation nzuri ya nchi yetu na tukaweza kupiga hatua mbele zaidi. Kwa hiyo leo tutakabidhi vishikwambi. Niwaombe wale ambao wamepewa dhamana ya kuwa ni wasimamizi vikatumike vizuri. Vishikwambi hivyo sio tena mtu anaanza kwenda kufanya mambo yake binafsi. Maana wengine wanaingia tena wanaangalia mambo yao ya ajabu ajabu wanayoyajua au kuupload vitu vya ajabu ambavyo havikukusudiwa kwa lengo hilo. Ukitaka kwa ajili ya mambo hayo, nenda kanunue kishikwambi cha kwako mwenyewe binafsi. Lakini vishikwambi hivi ni kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukidigitize kilimo kiwe ni cha kisasa, kwamba sasa kilimo kinakwenda kuwa cha kidijitali, sio ile kilimo cha zamani kwamba bana, unajua tulishazoea kufanya hivi, babu alishazoea kufanya hivi, mbegu zingine tunapanda zote. Tunakwenda katika hali ya kisayansi kabisa. Tunapima pH ya soil, pH kwenye soil kwa maana ya acidity na alkalinity na vitu vingine vyote ambavyo vinapaswa kupimwa, na hizo data zitapatikana kwenye vishikwambi, zitapatikana kwenye mamlaka mbalimbali za wilaya, mkoa, halmashauri na kuendelea. Ndugu zangu, tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais kwa ajenda yake hiyo kubwa ya kufanya mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo.